Mungu, tunakutukuza na tunakuamini wewe ambaye ni Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, mtakatifu na Baba, nakuhitaji, tumie sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kanisa lako. Nami mjero wako niko tayari kusema ile ambayo unayonipa kusema, hasa kwa kanisa lako, hasa kwa watakatifu wako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, ninajiachilia mikononi mwako. Bwana wa mabwana, najiweka wakfu kwako mwaminifu, niunganishe na madhabahu yako ya mbinguni ili ninene kilicho cha kwako. Wewe ni mfalme, wewe ni Adonai, wewe ni niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, takatifu, uliye mwingi wa rehema, ambaye Baba tukikosea unatusamehe. Wewe ni Mungu, tunakupenda. Nguvu za giza sizipi nafasi katikati ya ibada hii, na piga kamera zote zilizo kinyume, kila mitandao ya adui Baba haina nafasi, na achilia ufalme wako na uweza wako Bwana. Baba, malaika wako wa kuhudumia kila mmoja Baba, tayari kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako, ili Baba kanisa lako lipate sawasawa na jinsi ambavyo Baba umeikusudia, katika jina la Yesu. Fikira zote za kichawi, kamera zote zilizo connect mahali hapa, ninapasua na kuziharibu. Kila connection ninazivunja na kuziteketeza kwa jina la Yesu. Peke yako wewe ni Mungu mwenye uweza na nguvu zako na ukuu wako, ufalme wako Bwana ushuke mahali hapa kupitia jina la Yesu, nikiomba Baba na kuamini, amen. Mungu wetu ni mwema sana. Wakati nafikiri, wakati najiuliza nikalete nini juu ya somo la watumishi hasa kwenye ibada hii, Mungu ni mwaminifu akanipa somo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kusema, kabla sijaanza kusoma, lazima nieleze mambo kadhaa kidogo ili ujue nini maana ya ufalme wa Mungu, nini maana ya kuokoka, nini maana ya kuwa ulizaliwa, nini maana yake nini. Ukijua hivi vitu havitakusumbua kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanafunzi mzuri ni yule anayehudhuria kila siku ibadani. Mwanafunzi mzuri ni yule anayehudhuria kila siku darasani. Kwa nini? Kwa sababu kila siku, kila saa Yesu anacho cha kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho Mungu anahitaji kwa mwanadamu, kati ya kitu ambacho Mungu anahitaji kwa mwanadamu ni vile ambavyo alimuumba yeye kumwabudu, lakini afuate hivyo hivyo kwa jinsi ambavyo yeye alimuumba, kwa sababu wote unaona hapa duniani hakuna aliyeumbwa na shetani. Kwa hiyo kama hakuna aliyeumbwa na shetani, ni kwamba shetani anaiba, lakini wote, Biblia inatueleza kwamba wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa maana hii shetani anaingiza tabia zake ambazo tabia zake ni mbaya, tabia zake hazifai, kwa sababu yeye amesomewa kwenda jehanamu, yeye tayari hakuna kutubu, lakini ndani yake ameweka udanganyifu wa kuziteka fikra za watu wengi na kuteka mawazo ya watu wengi ili wasimuone Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kama hawawezi kumuona Baba, kama hawawezi kumuona, ni kwamba anajaribu kuongeza kundi lake ili wakahukumiwe pamoja, maana yeye kashahukumiwa, bado tu siku ya kumalizia, lakini anajaribu kuteka watu ili tu wasiweze na kuwa na vile ambavyo wanahitaji kumwabudu Mungu sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu amewaumba watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo 30 na kutoka Mathayo 6:33 33, Mathayo 6:33.
Mungu kutoka Mathayo 6 ule mstari wa 33. Neno la Mungu linatuambia hivi. Cheki, huyo ni Yesu alikuwa anaongea jinsi ambavyo analisihi kanisa. Linaeleza juu ya bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vingine vitafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye neno la Mathayo 6 ule mstari wa 33 inasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kiko kipaumbele kwa mtu, kiko kipaumbele kwa mtu yoyote ambaye ni mwanadamu, kiko kipaumbele kwa mtu yoyote ambaye ana haja ya kwenda mbinguni, kati ya kipaumbele ambacho kipo kwa Mungu, amesema utafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo vingine vitafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anasema tafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo vingine vitafuata, imeenda kinyume na jinsi ambavyo Mungu ametaka iwe hivyo. Watu wanatafuta vya kwao kwanza kabla ya kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni katika neno, lazima utafakari wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, unataraji kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia kwamba hapa ni pa muda kitambo. Kwa nini? Kwa sababu miaka mpaka miaka inahesabiwa. Ukifikisha miaka 70, hiyo mingine ni ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikisha miaka 100, hiyo mingine ni ya neema. Kwa maana hii kwamba fikiri 1900, 2023, na hiyo miaka ilivyoanza kuhesabiwa ni toka Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapiga hesabu ni kizazi kingapi ambacho kimepita, ambacho kila mmoja anaingia anaonja dunia alafu anakufa. Kila mmoja anafika anaonja dunia alafu anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kila mmoja anafanya hivyo, ni kwamba kufikisha miaka 100 wengi watasema hapana, alikula. Alifikisha miaka 90 na wasema alikula, lakini hawapigi hesabu juu yao kwamba na wewe kuna siku utaondoka. Lakini pia neno linatuagiza tafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo mengine yatafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama inasema tafuteni kwanza ufalme wangu, mengine yatafuata. Sasa wewe baada ya kutafuta ufalme wa Mungu, wewe umetafuta mambo yako kwanza, ndiyo maana huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kanuni ya Mungu ambayo inakuambia tafuteni kwanza ufalme wangu. Kama imesema tafuta kwanza ufalme wangu, alafu wewe umetafuta biashara, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama imesema tafuteni kwanza ufalme wangu, wewe umetafuta mapenzi yako kwanza, huwezi kufanikiwa. Sehemu nyingine nikasema huwezi kupata mbaraka wa shetani wala huwezi kupata mbaraka wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wote, Biblia imeeleza wazi, imesema ukiwa vuguvugu itakutapika. Kwa maana hii kwamba huwezi kupata faida. Kwa nini huwezi kupata faida? Kwa sababu si mpango wa Mungu uwe vuguvugu. Maji yaliyo vuguvugu watu hawaogopi kunawa. Maji yaliyo vuguvugu watu hawaogopi kuoga, kwa sababu yanawaletea raha kwenye kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kinahitaji kujua ni ufalme wa Mungu, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, vingine mtazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu vyote vinatoka kwenye ufalme, vyote vinatoka ndani ya ufalme.
Kwa hiyo mfumo wa ufalme wa Mungu usipokaa salama kwako, ni kwamba huwezi kuona faida ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utagundua ni kama ukienda kanisani ni kama unapoteza muda, ni kwamba hela zitakupita, ni kwamba ni kama huna namna ambavyo unahitaji na maana kutembea kwamba sasa hapa ni kama umekosa kazi. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo mengine yatafuata. Kwa hiyo kama inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vitafuata. Utaona faida zikiwa nyingi kwako, utaona mambo ambayo Mungu akiyotendea yakikaa ndani yako, yakimtukuza Mungu, si tu wewe, lakini ndani ya Mungu yakimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu umeona maisha ya watumishi wakiishi maisha duni? Ni kwa sababu hawataki kutafuta ufalme wa Mungu. Kama hawataki kutafuta ufalme wa Mungu, ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ni hasara ambayo hata wewe huwezi kupata. Unakuta watumishi eti ndoa inamsumbua. Itakusumbuaje? Bwana Yesu asifiwe. Shida sio ndoa, shida ni ufalme wa Mungu. Haupo kwako au unauyumbisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukijua hiki kitu, lazima utapata namna ambavyo unahitaji kufanya. Na kwa sababu niko jirani na nyumbani, mtumishi, niko jirani na nyumbani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani barozi huyu ndo mpaka barozi wa huku na wa kwangu lazima ndo mpaka na ninavyoona mazingira jinsi yalivyo. Nadhani barozi wangu mimi ni wa ng'ambo ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa ndani ya mfumo wa ufalme wa Mungu, kwanza wachawi hawapo, wala hawawezi kukuyumbisha kwa vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatishika? Sisi wakati tunaokoka, nilikataa, nilisema Mungu, kati ya kitu ambacho kama mnagundua Kristo hakina budget ni kitu cha kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiumwa yuko tayari kuuza nyumba, yuko tayari kuuza makochi, yuko tayari kuuza chochote ambacho kiko ndani, lakini haponi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikitime iko tukamwambia Mungu, nimeokoka, nyumbani sihitaji kulazwa, sihitaji kufanya kitu chochote mpaka sasa hivi ni 2023. Hatujawahi kulazwa wala hatujawahi kufanyiwa kitu kwamba eti unaenda kumwangalia familia ya Mwaigaga hospitalini. Hakuna. Wala mke wangu. Lakini kabla ya hapo nilikuwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati imepita hapa nikahamia kwenye baraza anayefuata. Nilipohamia nikamwambia Mungu sasa okay, nikanunua, nikakashi, niliweka madalali kadhaa. Sitaki kwenda mbali sana huko. Nikaweka madalali kadhaa, nikapata, nikamhamisha yule mzee. Nikaona mzee mazingira yake sio nani sana. Nikaenda nikachota nyumba nikaichukua nyumba moja, baadhi ya zile nyumba tatu. Nikamwambia mzee, kaa hapa na hela wa kuingizia benki. Wakakuingizia benki. Mzee anaendelea kukaa kule. Sasa nilivyohama hapa, Mungu nafanyeje? Anasema nakusikiliza wewe, unaomba nini? Ukiondoka ndani yako wewe ni yaani utaona ni kama kuna mazingira ambayo sio nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kila nikienda kwenye madhabahu ninasema hivi, nimetangaza pale nyumbani hakuna mtu kufa wala mtoto wala nani kwenye nani ya kibalozi changu. Mwaka mzima tukisikia king'ora kinapigwa tunaenda kupigeshea na mama, tunasikiliza. Ehe, unakuta anasema jamani, king'ora hiki tunapiga, jirani yetu huyu amefiwa na babake Itaka, amefiwa na, lakini sio kwenye mtaa wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufalme wa Mungu una mambo ambayo yanakuletea matokeo mazuri ambayo yakuonyeshe hata katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 22. Ayubu 22. Ayubu 22. 21 ule mstari wa 22.
Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, ndipo utakuwa na amani na mema ndivyo yatakavyokujiria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kati ya sentensi ambayo unahitaji wewe uliye mtumishi wa Mungu ni kumjua Mungu. Ufalme wake ukikaa ndani yako na ukamjua Mungu anahitaji kufanya nini, anahitaji kufanya nini. Ndivyo Ayubu 22, 21, ule mstari wa 22 unasema ndivyo mema yatakavyokujiria. Lakini si tu mema, lakini na amani itakaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amani ikikaa ndani yako, lazima mema na yenyewe yanaanza kutafuta kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiabudu kwa jinsi ambavyo unaona ni kama unajikatia tamaa. Hapana, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na anatenda. Kama anatenda, anachosubiri unamwabudu Mungu kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamwabudu Mungu kwa jinsi ambavyo unaona wewe ndivyo anavyofaa, haikusaidii kwenye maisha yako. Sijui kama mnajua kwamba usipotoa fungu la kumi, sijui kama mnajua na sijajua kama elimu hii inapita, maana ninajua kwamba watu wengine wanajuaga ni kama na maana unatoa sadaka ni kama unamsaidia mtu au unamsaidia Mungu. Watu hawajuagi sana. Fungu la kumi ni ndani ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepata 10,000, 1,000 ni ya Mungu. Wewe umepata 20,000, 2,000 ni ya Mungu. Wewe unaing'ang'ania, umepata 20,000, unang'ang'ania hata 2,000 ya Mungu. Hujui unachofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hujui unachofanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye amesema mali na fedha na dhahabu na wewe na moyo wako na akili zako na vyovyote unavyojiamini kwamba na maana wewe uko strong ni mali yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuja kutoa sadaka eti ni kama anamuonea huruma Mungu. Ni kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kumjua Mungu lazima ujue, kwa sababu inasema toa sadaka, toa fungu la kumi ili Mungu uone kama sitafungua milango ya mbinguni hata pasiwepo mahali pa kuweka pasitoshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kinawanyima watu kuwa matajiri ni pamoja na fungu la kumi. Fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu fungu la kumi halikuongezi hela. Fungu la kumi linakupa akili ya kutafuta hela. Mungu anaongeza maarifa ya kutafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na maarifa ambayo hayafikiriki namna ambavyo unaweza ukapata fungu la kumi, namna ambavyo unaweza ukazalisha fedha. Kwa hiyo kama huna, ina maana ndio maana unaweza ukaona, sishangazi mimi najaribu kucheki watu, wapendwa, watumishi, najaribu kuangalia namna gani jinsi ambavyo ipo. Unakuta mtumishi amekaa, ametulia, kila siku anauza vibango, kila siku ni vibango, kila siku ni vibango, kila siku ni vibango, kila siku ni mandazi, kila siku ni mtumba, kila siku ni ina maana hapo kitu alichokosa ni fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekosa fungu la kumi, Ambacho Mungu anahitaji, na maana kuweka vision, kuongeza akili ndani yako ili uweze kuvuka kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya hapo unakwama, mtalaumiana bure, utaomba, utanena kwa lugha, utafanya nini, lakini shetani anasema hey, wewe ni hakimu mkuu. Anamwambia Mungu, wewe ni hakimu mkuu. Sema ehe, anasema haya, cheki huyu amepata faida 1,000, mimi amekula. Amepata faida ngapi? Kwa nakuta mkasi. Anachofanya Yesu, yeye ni mtetezi, anatetea kwamba ninaomba Baba umwangalie kidogo, umwangalie kidogo. Ndicho ambacho tunachoona tunema nema hutu tunatoa, lakini anaposema muangalie kidogo ni kwamba hawezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niisha nani na sina namna ambavyo nahitaji kunani, kwa sababu fungu la 10 ukikosea umekosea maisha. Kwa nini? Kwa sababu wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, fungu la 10 ukikosea umekosea maisha. Kwa sababu neno linasema mjue sana Mungu ili mema yatakujilia, ili amani iwe kwako. Kwa hiyo kama inasema hivi, alafu ndani yako hutaki kumjua Mungu, hutaki kumjua Mungu. Kwa sababu nimesema mwanzo, nimesema neno, nimesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo yote mtazidishiwa. Lakini sasa kama hutaki kutafuta ufalme wa Mungu, unataka tu Mungu. Mungu sio kama mjomba au sio kama mama anaweza kukuonea huruma kwamba okay, basi fanyeni hivi, basi fanyeni, kwa sababu yeye anahukumu kwa haki. Kama anahukumu kwa haki, hahitaji kusema eti hapa haiwezekani, hapa haiwezekani. Kwa lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno nasema tafuteni kwa bidii, bali kuwa na amani na watu wote. Nyimbo zimeimba, ndivyo inavyoeleza Waibrania. Lakini ndani yako, kwa sababu hujaruhusu kitu cha Mungu kwanza, huwezi kuwa na amani. Neno limesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ndivyo nilivyoona ujumbe uliopita wa nyimbo hapo. Sijui kama mlikuwa mnafuatilia kama mimi nilivyokuwa nafuatilia. Kwa hiyo kama inasema Waibrania hiyo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa ndani yako amani haipo. Unarudi kwenye 6:33, bali tafuteni ufalme wa Mungu ndipo mengine utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa nini? Kwa sababu hatujui kumtafuta Mungu. Mefika hapa baba, kwa jinsi ambavyo nani, mimi naona tu nasema panua, panua hema, panua, panua, yani jengo liwe kubwa zaidi, jengo liwe kubwa zaidi, jengo liwe kubwa zaidi, kwa sababu kanisa linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja angejua haki yake. Tukasema kila mmoja aje na rafiki yake mmoja mmoja kwenye ibada. Jengo humo halitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine wanashindwa kuelewa. Siku moja nimepanga, nimeenda kwenye huduma. Nikienda kwenye huduma kuhubiri Injili, kumshuhudia mtu mmoja mmoja ili aokoke. Nimeenda siku moja kwenye huduma, nimefika pale nakuta wanaenda kunionyesha vyumba vya kulala, tuko watu wengi. Sasa nikaenda kuonyeshwa chumba ambacho wamekandika na nani? Wamekandika na udongo. Wamekandika na udongo. Hakuna sementi wala hakuna mikeka wala hakuna nani. Ni miezi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio hivi, sikushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikushangaa hata kidogo. Wengine wakina dada wakaanza, wakina mama wakaanza eti kunionea huruma, wanaanza kula ambako tuko wanaume, wakaanza kutoa kanga zao kwamba hii hapana, mtumishi mlalie kanga. Hapana, usiondoke. Wanasema yani mtandike tu kanga chini.
Ni nini? Kutafuta ufalme wa Mungu unahitaji moyo, unahitaji kweli kweli, yani uwe thabiti kweli kweli, si vinginevyo. Tukatandika tukalala, tukalala kukacha asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatukulaumu kwamba tumeacha magodoro sijui yako mangapi, wala tumeacha sijui fedha ngapi, wala tumeacha sijui, hatukuwaza hicho wala sikuwaza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kama mtumishi wa Mungu lazima ujue hayo matokeo ya kujua. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mjue sana Mungu kuliko vitu vyote. Kwa sababu ukimjua Mungu kuliko vitu vyote, wewe yaani umeshaondoka tayari. Yaani umetoka kwenye mazingira mengine kwenda kwenye mazingira mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujua sana, kwa sababu ndiye anayetuwezesha, ndiye mwenye uhai wako, ndiye anayefanya mume wako amke, ndiye anayefanya mke wako amke, ndiye ambaye anayefanya watoto wako waamke, ndiye anayefanya kila mmoja anachoona. Kwa nini? Kwa sababu amesema nimeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema nitajificha niende wapi? Hata ukiwa ndani ya jiwe bado Mungu naona, hata nikijenga kitanda changu kuzimu, Daudi alisema bado jicho lako linaona. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu anahukumu kwa haki. Kwa hiyo kama anahukumu kwa haki, lazima fika mahali jitathmini kwenye utumishi wako. Utaona shida, utaona shida. Pengine nilisema mimi nilikataa, niligundua nimeingiza mtoto shuleni form 1, alafu hela za kusomesha zikawa hazitoshi, nimeingiza private. Kutoka hapo niliingia tena kuomba maombi mengine, nikamwambia Mungu, sihitaji tena hizi private, ila ninachoomba kwako, ninaomba watoto hao wote wasome shule za serikali, ila wote wafaulu. Baada ya yule wa kwanza akafaulu form 4 kwenda form 6, form 5 serikali Iringa, kwa Iringa. Kutoka pale amepasua, alipasua. Waibrania 11 ule mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa hakika ikikaa ndani yako, ina maana inakuletea matokeo ya vile ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna haja gani ya watumishi wa Mungu kulia shida kwamba ina maana mimi sijui ndoa zinasumbua, sijui uchumi unasumbua? Hapana. Angalia utumishi wako, angalia vile ambavyo unaendeje katikati ya utumishi wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno limekuja kwa sana wakati. Badilisha maisha yako. Badilisha maisha yako ili umtumainie Mungu, maana yeye peke yake ndiye anaweza kuamua kwamba hata leo siwepo. Hayupo. Ni yeye peke yake. Sasa kama ni yeye, kuna haja gani ya kupiga vyenga? Ya kupiga chenga kwa Mungu wetu? Tunapiga chenga eti kwa mchungaji unaonekana kama umeokoka. Alafu nani? We saa hizi tukiona kwa mlimana nani? Hawa watu wenyewe tupo hapa kwamba tukaona nani kila mmoja alete mtu wake hapa. Alafu tena mkimaliza mnakaa kama miezi miwili au miezi miwili au mingapi tena jamani, kila mmoja akalete mtu wake akamhubirie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akishamhubiria mlete aseme, baba, kazi ulionipa hawa huyu hapa sio tu mpaka tuandae mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Na ukiona mambo ya ufalme ni kwamba umeona kuna mazingira wewe ni mazuri, alafu pia unaona kuna watu wanateseka, alafu wewe unaona kama jambo la kawaida, unasema na wenyewe huyu na mwenyewe huyu. Na wewe kuna mtu aliomba ndio maana umeingia kwenye hekalu. Na wewe kuna mtu aliomba ndio maana uko hapa. Kwa hiyo ni kazi yako na wewe kuomba na kumleta mtu ili atembee na yeye akikutafakari wewe kwamba wewe ndiwe sababu ya kuwepo mahali hapa.
Lakini si vinginevyo. Lazima tujue kanisa manake nini. Kanisa manake nini? Ni udhihirisho, Mungu ajidhihirishe mpaka watu wakiona waseme kweli huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu waseme kweli huyu ni Mungu wa fulani. Kama wakisema hivyo, Mungu anapewa utukufu, Mungu anapewa heshima kwa ajili yako, Mungu anapewa heshima ili tu utembee kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si vinginevyo. Sio mimi ni hatari. Mungu akiniambia sasa hivi nendeni sehemu fulani, nina shuhuda nyingi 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 watumishi ambazo siwezi kumaliza, nyingi za kukutia moyo, lakini na kukuelekeza uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itoshe tu kwamba panueni hema. Wewe unayenisikiliza, tafuteni mtu mmoja, kila mmoja tangazeni kwenye kanisa, ili kila mmoja alete mtu mmoja mmoja. Kanisa tunahitaji kujaa kanisa, tunahitaji kanisa kutembea sawa sawa na jinsi ambavyo Yesu alisema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yule aaminiye na kubatizwa, neno linasema ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio umekaa tu unapiga pambio peke yako, unaabudu peke yako, unaridhika, unaona wewe ni kama uko is okay, ni kama wewe ulipenda. Hakuna, kuna mtu aliomba ndio maana upo. Kuna mtu aliomba ndio maana unashandaraizi ndani ya hekalu, ndio maana unatembea kifua mbele, ukimshuhudia, ukisema makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasemeje Bwana Mungu ni mwema? Lazima uonyeshe kitu ambacho hata wakikuona waseme kweli maisha ya huyu kweli ni Mungu.
Amina.
Na hofiaga wengine wanaoanza kugombana. Wewe unagombana, Mungu ametupa kazi ya kuihubiri Injili.
Amina.
Unaanza kugombana na majirani. Wewe sababu. Kwa nini? Ndio maana neno linasema mtashinda ubaya kwa wema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni tathmini juu ya maisha yako. Umemzalia nini matunda? Mimi nilikuwa naeleza kwenye hayo matokeo, nilikuwa naeleza tarehe 31, tarehe 30 mwezi wa 12 2022, ndipo nilikuwa natoa tathmini yangu ya Mungu, kazi ambayo nimeifanya. Kwanza cha kwanza na kazi yangu huoni, na sitaki hata kusikia kwamba nianze eti na uchumi wangu. Kwa sababu uchumi uko ndani ya mfumo wa ufalme wa Mungu. Ninaanza na kazi ya Mungu. Nimefanya kazi ya Mungu namna gani? Nimemwakilishaje Mungu? Nilizuia watu wasife na watu hawajafa. Mungu ni mwema, namtukuza Mungu. Ndiye ambaye alikuwa na mimi. Nilimwomba Mungu anipe vitu, amenipa vitu vingi. Nina wapangaji karibu wanaelekea 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni vitu ambavyo viko dhahiri. Mimi sisemagi kwamba ninasema madhabahuni kwa sababu ndiye aliyenipa. Mwingine atasema huyu anajifanya. Atasema huyu anajifanya. Nina wapangaji wenye maduka, wenye nyumba za kukaa ambazo chumba kimoja wanalipa wengine laki, wengine 70, wengine 40, wengine 30. Bwana Yesu asifiwe. Maduka wengine wanalipa 700,000. Kwa nini niseme uongo? Niko madhabahuni, lazima niseme udhihirisho wa Mungu. Nikisema udhihirisho wa Mungu ili ujue kwamba Mungu yuko.
Amina.
Usiridhike na hivyo ulivyo navyo. Na ndio maana ukiangalia kwamba wewe 2023 umeomba nini, utaikuta ripoti. Kama Yesu hajaja kulichukua kanisa, utaikuta ripoti 2000 na mwezi wa 12. Lazima nitatolea ripoti ya kwanza kazi ya Mungu, cha pili alichofanya Mungu. Kwa hiyo utaikuta ripoti mwezi wa 12 2023 ili kutoa ripoti ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona hiyo ni ripoti ambayo mtumishi katiba hapa anatangaza, anasema jamani, tunamshukuru Mungu tumefungua akaunti. Ni ripoti hiyo. Ni ripoti ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kaa.
Anza kumjua kuanzia saizi. Unyenyekevu ni sehemu ya kumjua Mungu, lakini ndani yako ukikosa unyenyekevu, ndipo unakutana na neno moja ambalo liko kwenye Kumbukumbu, inasema chagueni hivi leo nani utakayemtumikia. Na Mungu hajalazimisha kumtumikia, na ndio maana hapigi watu fimbo, hajaanzi tu kuchapa watu, we kwa nini unakuja nitumikie? Yeye ameweka uhuru. Ndio maana shetani alikuwa ni boss, ndo anayeimba mbinguni Lucifer, alafu akaona akatamani cheo cha baba. Baba hakumshughulikia yeye, ila alituma mtu kwamba mshughulikie. Alivyoshughulikiwa ndipo aliposhushwa hapa. Aliposhushwa hapa akashushwa mpaka kuzimu. Ndipo wakati huo kulikuwa shida kubwa kwa kanisa, ilikuwa shida kubwa kwa watumishi wa Mungu. Ndipo ambapo alipoona kwamba mazingira tena yamekaa namna hii, yamekaa vibaya, akaitisha kikao mbinguni, wazee 24 wenye uhai wanne, wale wote waliotamalaki kule mbinguni, akaambia ni mtume nani ili aweze tena kumwokoa mwanadamu, maana huko chini kumechafuka. Shetani ameleta machafuzi, shetani ameleta shida, shetani ameleta shida ambazo zimewakumba watu. Watu wameamua kukubaliana naye kuliko kukubaliana na mimi. Akasema ni mtume nani? Ndipo Yesu akasema nitume mimi Bwana, ili niweze kuwakomboa wanadamu. Ndipo akashuka, akaacha utukufu, akaacha enzi, akashuka, mara akafa, akaenda kunyang'anya ufunguo, akaenda kunyang'anya kuzimu. Ule ufunguo akanyang'anya ule ufunguo. Ndio ambao huu tukisema kwa jina la Yesu mapepo yanalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakiingia madukani, wakiingia dukani mwangu unakuta wanadondoka. Wanapodondoka wanasema tumpeleke hospitalini, wanasema tumpeleke hospitalini. Acha naye, acha naye. Kwa jina la Yesu nyanyuka. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu walionayo inashindikana kukaa mahali pale. Unakuta watu wanadondoka na waombea wananyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile ile nguvu ambayo alivyonyang'anya ule ufunguo ndio tumepewa sisi, umepewa wewe ili utumie ndani yako, Mungu akuonekanie. Ukisema kwa jina la Yesu vyote vinaondoka. Hawaelewi watu. Kwa nini watu hawaelewi? Kwa sababu mimi nikiomba kwamba Mungu ninataka iwe hivi, mbinguni wanaleta malaika wa kusimamia ombi langu, kwamba hapa Mwaigaga amesema hamna wachawi kupita, kwa hiyo hustahili kupita hapa. Maombi ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu, ndio maana tunaenda kila siku madhabahuni pa Mungu. Ibada petu hazikomi. Ibada petu muda wote tuna ibada. Kwa hiyo ukija asubuhi utashangaa tunaomba. Ukija usiku utakuta muda wote tuna ibada zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukifanya hivi ili kuwakilisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukiomba Mungu anasimamia pale. Mwaigaga amesema hiki kitu kiwe hivi na inasimama. Kwa hiyo hakuna mtu wa kupitisha. Majemedari wa mbinguni wanakaa wanasema hakuna mtu wa kupita. Amesema hamna kupita, kuruka hapa hamna. Na hawapiti. Na hawawezi kupita. Ukitangaza kuwa mfalme sehemu, ina maana mfalme anasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni ufalme wa Mungu ili mema yakujilie na amani ya Mungu ikujilie. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta sana kuwa na Mungu ili Mungu ajidhihirishe kwako, ajidhihirishe kwa watoto wako, ajidhihirishe kwenye maisha yako.